BIN K TV.
Aje mtazamaji wangu wa BIN K, leo katika pitapita zangu nimekutana na wana Simba na mwana Yanga. Kulia kwangu niko na mama mpenda Simba, kushoto kwangu niko na brother hapa, yeye ni Yanga. Tutajua mengi kuhusu wao, wanaizungumziaje timu zao. Eh bwana mama, shikamoo kwanza.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Bali ya kazi? Niambie.
Naona umechangamka.
Ah, lazima nichangamke.
Wewe kama unaizungumziaje Simba? Maana Simba sasa hivi kuna migogoro mingi tunaona.
Ah, hamna migogoro. Yaani aliyokuambia kuna migogoro kwenye Simba kakudanganya.
Wewe.
Yeah. Simba ni timu kubwa, inakuwaje na migogoro? Eh? Simba wa kimataifa. Simba dunia nzima, Afrika Mashariki, kila mtu anayejua Simba. Haina mgogoro.
Tunaona Simba sasa hivi na kwa kwanza inafungwa sana tofauti na mwanzo.
Simba kafungwa? Simba hajawahi kufungwa hata siku hii, na ndio ujue timu ambayo dunia nzima inatisha. Simba hajawahi kufungwa Simba hata siku moja. Wa! Simba.
Lakini kuna kocha tuliona alitoka, lakini tumeona pia ameletwa mwingine. Je, huyu mwingine atasimamia kazi yake vizuri?
Oho, jibu hilo yani hapo jibu unalo. Ukiona kitu kibaya unakitoa, kilichokuja ni kilionekana yani ndio kizuri. Na safari hii Simba, wewe subiri wataona.
Mtapiga magoli.
Yaani nakwambia hivi, sio magoli, mabao. Yaani Yanga atapigwa, yani Yanga atapigwa bao huku amesimama. Sio kuchutama, huku amesimama anapigwa mabao kisawa sawa.
We. E bwana brother, umemsikia mama akisema kwamba mtapigwa mabao. Sijui wewe unaizungumziaje hii Yanga?
Ah, unajua kinachotokea hapa ni watu kujisaulisha tu kwamba wamesahau kwamba tumewafanya nini tarehe ngapi hapo tarehe 25.
Mwafanya nini tuambie?
Wenyewe wanatambua kwamba kuna mtoto wa Feston Kalala Mayele. Baba alimaliza mchezo. Na tangia siku ile, kama una kumbukumbu nzuri dada yangu, tulianza na moja, tukaja mbili, tukakuja mpaka tatu.
We.
Kwa hiyo kwanza tunaongoza ligi. Alafu unapozungumzia Yanga unazungumzia yani ndo mabingwa wa nchi hii. Unajua kuna bingwa wa msimu na kuna mabingwa wa nchi hii. Bingwa mara 27 sio kitu kidogo dadangu. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja ambacho labda wewe ukijui. Kwamba hao wanaosema sijui Yanga amefanya nini sijui nini, tulishawahi kuambia wasishuke daraja hawa ndugu zetu hawa. Kwa hiyo ukizungumzia Yanga unazungumzia Yanga ni timu moja yani ambayo ni timu moja kubwa sana.
Yanga miaka 4 nyuma ilikuwa ina dolola sana, lakini sasa hivi mwaka huu ndio imekuwa kwao. Mungu kajalia.
Ah, huo ni upepo tu kwa unapita. Sasa wewe fikiria miaka 4 Yanga kadorora, lakini chukua makombe yote ambayo vimechukua vilabu vyote vya nchi hii, bado haufiki mara 27. Simba kachukua mara 10 na ngapi sijui, milioni moja, sijui ngapi, sijui ngapi. Yaani sasa fikiria kama hiyo miaka 4 ambayo sisi tumedorora tungekuwa tumechukua yote sasa. Ingekuwa ngapi?
Wewe huyu ni muongo. Yaani huyu anajipetipeti, hamna kitu. Mimi nakwambia uliza dunia nzima. Eh? Simba inajulikana mpaka Ulaya mbele huko. Wewe unafahamu mchezo nini wewe? Yaani Simba ndo kila kitu. Eti useme sio mara nne mara ingekuwa timu nzuri au si wewe Yanga? Kwa nini wasichukue kombe? Eh? Timu nzuri inabeba makombe, makombe ya maana, sio makombe eti kama makombe kama bisukuti. Ngao ya jamii wenyewe unajiona kama amechukua ubingwa. Simba anachukua makombe yanayoeleweka, na ndio maana Simba akaitwa kimataifa. Afrika Mashariki nzima Simba ndo bingwa. Yoyote muulize, hata mtoto mdogo muulize, atakuzungumzia habari ya Simba. Simba ndo kila kitu. Eh? Sasa hivi anaiona Simba sijui vipi vipi wanaizungumzia. Mimi nashangaa wanaizungumzia zungumzia tu. Mimi nawasikilizia tu. Kitakacho kuja kuwakuta sasa ndo Simba anapochukua kombe akaliweka sehemu yake. Wao wataendelea kutapatapa, tunakuiona Simba sijui vipi vipi. Adabu mbona wataikamata hawa?
Lakini mama, tunaona mwaka huu Simba imedolola sana, yani tofauti na miaka iliyopita. Nyinyi mna kuwaje kuwaje hapa mashabiki, yani inawachukuliaje kwa mfano?
Yaani binafsi kama sisi Simba haijadolola.
Unasikia? Unajua nini?
Simba haijadolola.
Hao wanajisahaulisha. Hiyo miaka 4 anayozungumza yote nimepiga yani. Kwa miaka 4 anachukua bingwa lakini mimi nampiga kila mechi. Umeona? Yaani ushindi wake kwangu ni sare. Sasa anazungumza nini? Kama makombe nayo 27 anazungumza nini?
Sikiliza dada. Yaani sisi hatujalishi kupigwa, sisi tunaangalia je, makombe tunabeba? Ushanielewa? We piga tu. Ukipiga si unajifurahisha. Alafu walivyokuwa washamba basi Yanga akimfunga Simba naona kama kachukua kombe. Sisi tunaona bwege tu.
Sasa fikiria ni ngao tu ya jamii ambacho ni ambayo yeye anasema ni ubao, lakini ndio kilichomfukuza kocha. Kocha kafukuzwa.
Kwa kumbe kocha kafukuzwa kwa ajili
Sasa unadhani ni Feston Kalala Mayele ndio alokuja na tiketi yake.
Wewe bwana wewe, kocha hajafukuzwa kwa sababu ya lile kombe la biskuti bwana wewe.
BIN K TV.
Sio wanang'aa, kumbe ni machawa watu wavunja bei. Jezi ya kimataifa kama inatoka Spain.
Sawa jamani.
Ina nembo mbili.
Spain.
Taratibu taratibu jamani,
Yanga ina GSM.
Unaona?
mtanivunjia maiki.
Sikiliza dada, kazungumzia Spain, kanikosha kweli. Kocha wa sasa hivi anatoka Spain. Ushanielewa bwana? Yaani yule jamaa anafundisha Madrid.
Sasa wewe umesikia?
Tumemleta Tanzania ndio ujue Simba ndio inatisha.
Hivi wewe dadangu, wewe unavyoona renki ya Spain. Kuna kocha anaweza kaja kufanyia Tanzania? Hakuna kocha anaweza kutoka Tanzania kuja nani Spain kuja kufanyia Tanzania. Ni wale ambao sasa wameona wameshakufa kwa kuzikwa hawana, wanakuja huku. Nakupa mechi hizi mbili ya tarehe 11 na inayofuata.
Sasa sikiliza blaza, sikiliza.
Tiketi yake anayo Feston ya Kalala Mayele.
Simba wamezoea kuita Simba na mpira biliani. Sasa hivi ndio biliani. Kudadadeki. Sasa hivi mpira
Dadangu, lile ule sio mpira biliani, lile ni mpira chindanga. Unajua mpira chindanga? Yaani lile bu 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 bu. Watu wanapiga pasi 4000.
kwanza, mimi huyu blaza mimi hata niumizi kichwa.
Tunapiga pasi 4000 ambazo hazina idadi.
Umenielewa? Timu kubwa ambayo haijawahi kufungwa. Huyu jamaa kashatobolewa huyu. Kashatobolewa tayari, muulize kama hajatobolewa.
Blaza ametobolewa.
Brother wa jamii.
Muulize Masabwile unamjua huyu?
Nimeenda ngao ya jamii.
Kashamtoboa Masabwile huyu jamaa huyu.
Nimepiga Simba 1-0. Sawa. Wewe msababu anayomzungumzia nimepiga 2, nimepiga 3-1. Yeye amekuja zamu nimepiga. Amekuja sijui nani nimepiga.
Yaani kwamba iko hivi dada, iko hivi.
Sasa muulize yeye. Muulize yeye ameenda wapi huko kilicho.
Samahani dada, samahani na kwa usumbufu.
Hamna mtu.
Muulize hivi, yeye anasema Yanga iko vizuri. Lakini mimi nasema Yanga iko vizuri, Simba ndio iko vizuri, ambaye haijawahi kufungwa hata mtu huyu.
Sio hajawahi kufunga, mbona anajisahaulisha?
Hata mtu mmoja. Asijisaulishi, nakwambia kweli.
Feston Kalala Mayele alifanyaje?
Ama usikiliza, sijui Manywele nani, si huyo mchezaji ya Manywele.
Ilipigwa pasi na Feitoto Salum, akapewa Salum, akapewa Feston Mayele akapiga kamba.
Ndio uone sasa unayemtegemea, sijui Manywele, sijui Mayele.
Sasa anasemaje hajawahi kufungwa?
Wapi?
Hivi Jesus, hivi kama timu imemsajili Jesus, wewe unamjua Jesus ni nani?
Eti Jesus.
Ni Yesu.
Simjui.
Sasa kama una Yesu unakufunguaje? Upo na Yesu ndugu yangu, unafunguaje? Unafunguaje?
Sasa muulize hivi, wakati alipofungwa na Masabwile, Yesu alikopo hayupo?
Unafunguaje? Waulize. Sikufungwa na Masabwile, walitangulia kichwa wakuta.
Walitangulia kufanyaje?
Waulize kichwa wakuta.
Walitangulia kufanyaje blaza?
Kichwa wakuta.
Huyu ana sera. Yaani Simba ndo
Kamba nyingi sana.
Sawa sawa.
timu ya Tanzania na Afrika Mashariki.
Kwa ndugu zetu hawa
Simba.
Asante, asante
wanazungumza nini kitu kama hicho?
Nakwambia nyinyi kazi kubebwa tu nyinyi.
brother, asante.
Nyinyi mmezoea kubebwa bebwa tu.
Asante mama kwa muda wako. Bwana mtazamaji wangu wa BIN K TV, leo nilikuwa na watani wa jadi hapa. Mmesikia vizuri wakiongea kuhusu Yanga na Simba. Lakini bwana tuseme ukweli, Yanga sasa hivi ni muda wao kujidai.
Yeah, kama kawaida.
Simba bwana ilikuwa miaka 4. Sasa hivi wamedolola sana.
Kumbe na wewe mtangazaji humo eh?
Hapana, mimi ni Simba.
Sasa safari nakwambia hivi, pamoja na wewe mwenyewe pamoja mtangazaji, kazi unayo mwaka huu. Mimi nakwambia utakuja kunitafuta kama ulivyokuja safari hii, utakuja.
Bwana tutakuta.
Utakuja kuniamkia tu.
Sawa bwana mtazamaji wangu, mimi Shu baby, nyuma ya kamera amekaa Masunda.
BIN K TV.